Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo ile maneno nataka kusema hapa, hiyo ndio maneno ya ukweli. Hizo zingine ni TikTok. Point number one, mada ya kwanza nimeona mnauliza Raila akianguka AU. Oh, mimi nataka kuongea hivi Mr. Speaker, nafikiri mwenye ameleta hiyo mada hapa ako na shida kwa akili, kwa sababu ukiwa timamu huwezi uliza swali kama hiyo, kwa sababu tunajua ya kwamba Raila sha win. Imebaki tu tutafute ni wapi tunaenda celebration. Kwa hivyo hiyo ni automatically mada kama hiyo, kama bunge prime minister isiwahi letwa kwa hii bunge. Mtu akuuliza hiyo swali hapa kwa mada, jibu tu Raila sha win na hiyo mada iishe. Kitu mimi naweza omba wa Kenya, nataka tafadhali mtuhurumie kwa mwezi mbili hizi zinakuja, maisha itakuwa ngumu kidogo. Kwa hizi mwezi mbili zinakuja, maisha itakuwa ngumu kidogo, kwa sababu tunatafutia Raila ile 7.7 million ya kucampaign ile 77. Kwa hivyo maisha itakuwa ngumu kidogo.
Kidogo kuna swali. Ni swali ama ni swali ama point of
Mheshimiwa Speaker, thank you sir, Mheshimiwa Speaker. Nataka kuinform member. Kenya nazungumzia iko kwa mada, mambo ya 7 point something haiko kwa mada. So I siti kwa mada.
Okay, mambo ya Raila iko kwa mada ya AU na ndio naongelea, na hii 7.7 pia iko AU.
Ah ah.
Umejua Mr. Speaker, tukiongea hapa 77 iko kwa mada, sababu ni mambo ya AU.
Nani ameweka?
Kuna kitu moja hapa Mr. Speaker.
Order, order, order. Mjukuu. Nani Deno amekuja hapa na mada na amesema huyu Deno. Na amesema ya kwamba kuna watoto walienda kucheza viwete. Walienda kucheza mpira wapi? Sijui ni Colombia ama wapi? Germany. Na hawa watoto walilala nje juu ya pesa ilikuwa inakusanya kupeleka Raila wapi?
Deno pia apologize.
Huyu Deno.
Ni apologize nini?
Sasa Deno Ken ako na right ya kuongelea hiyo kitu hapa hivi.
Yes.
Najua hey.
Okay, nasema hivi mjukuu kidogo, kijukuu, ukiongea siku kudisturb.
Asi Deno ndiye ameleta hiyo mada. Ongea Ken, Ken endelea uko tu sawa.
Nasema hivi, Wakenya mtatupea nafasi kidogo, maisha inaenda kuwa ngumu kidogo. Baada ya mwezi mbili tatu, mtanunua unga 200 250 hapo. Na please, please, please Wakenya, tunaomba amani ikue, kwa sababu tunatafutia Raila pesa ya hiyo 77 million ya kuenda kuhonga hizo countries za nje zenye zimebaki. So far tuko na countries 31, tumebakisha tu nne tu tutangazwe. Kwa hivyo tuvumilie njaa, tuvumilie njaa mwezi mbili tatu. Oh, Raila auziwe nini? Auziwe hii KICC kidogo kidogo, tupeleke pesa tuhonge huko, ndio Raila awini kitu mapema, sawa sawa. Mambo ingine nataka kuongelea hapa, mtu ameongelea mambo ya Natembeya. My friend, mimi hakuna siku nitawahi simama na Natembeya kwa sababu ya vitu mbili. Kitu ya kwanza, Natembeya alikuwa former regional commander, na mimi nashangaa sana kama mtu anasema ati Natembeya atakuwa president. Kuna siku Natembeya alikuwa anapigana na Wetangula. Kama Wetangula alikuwa anapigwa na bibi mpaka anaenda kotini, na Wetangula alikimbiza regional commander akaingia kwa mahindi akafyeka mahindi na mguu. Mtu kama huyo tunaweza mtrust aje na president? My friend wa Kenya, tusiweke jokes kwa mambo ya politics. William Samoei Ruto ni dangerous, more than dangerous. Hawezi tolewa na nani? Natembeya. Kitu ya kwanza in Kenya tunapiga siasa kulingana na ukabila, na Natembeya ni kura tu kidogo ya Wabukusu na pia hajasika yote. Umejua in Kenya tuache kudanganyana, hakuna kabila inaitwa Waluhya. Waluhya ni ile jina mlikuwa
Order, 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 order.
Unaenda out of topic. Rudi kwa mada yenyewe.
Yes, hapa hapo ndio nataka sitiki kwa mada.
Naongelea mambo ya Natembeya.
Wacha TikTok.
Natembeya. Nataka niwaambie hivi, siasa ya Kenya inapigwa kiukabila, na juu Natembeya anajiita Mluya. Hakuna kabila inaitwa Waluya. Hiyo ilikuwa tu ni jina ya kudanganya hao watu ili wawekange kura yao mahali pamoja, lakini sasa tumeamua kuambia ukweli, hakuna kabila inaitwa Waluya.
Sisi kama
Ukienda Kenya utasikia kuna kabila inaitwa Wajaluo, wanaongea Kijaluo. Kuna kabila inaitwa Kikuyu, wanaongea Kikuyu. Kuna kabila inaitwa Wakamba, wanaongea Kikamba. Waluya wanaongea lugha gani?
Kiluya. Wanaenda kwa mada. Wanaongea Kiluya wewe.
Waluya wanaongea lugha gani?
Kiluya. Hayo si mada wewe Ken, unajua unaenda.
Ni mada. Unatembea, niko tu kwa mada.
Unajua unaenda kwa mada.
Natembea.
Oda, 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 oda.
Kwa hivyo oya oya almost. Kwa hivyo nasema hivi, Waluya wanaongea Kibukusu, wanaongea Kinyore, wanaongea Kitiriki. Musanye hizo lugha zote muongee Kiluya ndio tuwatambue. Hakuna siku Wakenya wanaweza amka asubuhi ati mimi nitoke kwa nyumba yangu saa 10 ya usiku nipande pikipiki nilipe fare ya kwenda na kurudi, nipange line kwa venye line ya kuwa mrefu, ati natafuta tu picha natembea, kwani nimechizi akili
Kwa hivyo Mr.
hata kiwe nakimbia
Speaker, niko na swali.
hadi kwenda nakimbia.
Oda, Ken ulizwa swali.
Mr. Speaker, kwa hivyo sisi Waluya tunakuanga wajinga tukipanga laini kupigia Mjaluo kura.
Okay, umeuliza swali mzuri, nataka nijibu vizuri.
ujuangi
Hakuna Mluya amewahi pigia Raila. Wenye wamewahi pigia Raila ni Wanyore, Wabukusu,
Wewe ni mjinga.
nini, Maragoli.
Oda, oda, oda.
Hakuna kabila inaitwa Luya, hakuna.
Ken unamaliza time bwana.
Shakahoho.
Dakika moja.
Mr.
Wewe ulifanya bulala, wewe ulifanya bulala kupea
Members, tafadhali order, order. Members muni protect.
Oda Ken wewe unaenda out.
Sasa badala wewe ni protect, wewe unanipiga juu nakupiga.
Sina kuambia wewe unaenda kwa
Spika bwana, nini mbaya bwana? Okay, nasema hivi. Hapa Kenya nimeambia Wakikuyu kwa sababu hii shida yote yenye Wakenya wako nayo ni hii kabila moja imetuletea. Hii kabila inaitwa Kikuyu. Na ndio nikasema Wakikuyu sahii wanasema ati baba anguke AU hakuja simame Kenya wampe kura. Kwani hizo miaka yote mimi nimezaliwa nimepatanga tu mtu anaitwa Raila. Wakikuyu hawakujua Raila before nizaliwe. AU haikuwa. Raundi naambia Wakikuyu, mkitaka Raila waamini, sahii before Raila aende AU, endeni muite meeting, musanye ID zenu zote, mpe Raila atajipigia kura mwenyewe, kwa sababu nyinyi ni wakora, nyinyi ni waongo.
Kuna swali Ken hapa hivi.
Kuna swali kwako, ni Mkikuyu mgani umesikia akisema anapea baba? Baba hawezi pewa sababu.
Okay, asante.
Ah,
Umeuliza swali.
Asante.
wewe unaniambia nini kubwa?
Ushajibu, ushauliza hela.
Umeuliza swali.
Mimi nataka niambie Wakenya, nimeulizwa hapa ni mgani ametuambia atatupea kura. Kwani hii ndio kwa maana spika, naambianga vijana nunua TV watch news kwa nyumba. News ya hoteli haitoshi watu. Kwani kuna mtu wa kuona Moses Kuria kwa ODM nini Homa Bay ama Moses Kuria ni crossbreed ya Mkamba na Bukusu?
Oda, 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 oda.
Nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi.
Oda, oda member.
Nataka niwaambie hivi.
Wewe member, nini baya na wewe?
Nataka niwaambie hivi. Saa hii dalili imeonekana wazi. Mwenye macho haambiwi tazama.
Aya.
Ile chama yenye itakuwa inaamua ni nani anakuwa president 2022.
Chama gani?
Umejua watu wanasema ati oh, UDA sijui watu watahama, sijui wataenda wapi. Automatically hata sasa watu yuko UDA. Sasa hii Ruto anasimama na ODM. Kitu ya kwanza inafaa ujue Ruto hajawahi resign kwa ODM tangu 2007. Alienda tu kudanganya Wakikuyu huku ndio wampigie kura.
Umejua 2022 tulipea Kikuyu shetani mbili. Shetani moja ilikuwa inaitwa William Samoei Ruto na shetani moja ilikuwa inaitwa Raila Amolo Odinga. Na Wakikuyu pia ni wakora. Wakabet double chance. Wakatuletea huku mama wa kuvaa kitenge, huku wakatuletea Gachagua. My friend, hao wote venye mlibet double chance tushapeleka nyumbani. Kwa hivyo 2027 ile chama yenye inaenda kuamua nani alikuwa president ni chama ya ODM, kwa sababu Moses Kuria asa represent wa Kikuyu kwa ODM.
Wajaribu waone. Hey! Number 2.
Kuna ule mama wa Mombasa, ule wa kutingiza kiuno anaitwa nani?
Isaac Hassan.
Aisha Juma. Ashaingia kwa ODM. Kwa hivyo naambia Wakenya 2027 tuache kupiga siasa yake. Ruto anahitaji tu kura ya watu watatu. Kura ya kwanza inahitaji kura ya Jose Camargo. Kura ya pili anahitaji kura ya Chebukati. Na ya tatu anahitaji tu kura ya Wajaluo na mawe nyuma yake.
Asante, asante.
Hao watu wengine none and void.
Number 2.